Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz, Simba la Masimba. Ameweza bwana kuposti video kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Jamaa bwana akizungumza kuhusiana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, akitoa ushauri kwamba watu inatakiwa wafokasi na mwezi mtukufu wa Ramadhani na waache tamaa, vishawishi pia waviepuke. Sasa hapo kwenye vishawishi hapo ndio maana Diamond Platnumz yeye bwana katika kuonesha mfano kwenye hilo amemtoa Zuchu pale nyumbani kwake, amemrudisha nyumbani kwao. Zuchu asivyo yuko Zanzibar. Jamaa akae mbali kidogo na mtoto wa kike ili kuvishinda vishawishi. Mwamba anasema mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kaa mbali na vishawishi, kaa mbali na mambo ambayo yatakuingiza dhambini, bali kuwa yani jipe muda mwingi sana kwenye kufanya ibada na kufanya mambo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Tumsikilize hapo jamaa akizungumza.
Assalamu alaikum. I wanna wish you all happy Ramadan. Na leo ni chungu cha 9, cha 10. No. Sijui cha 7, sijui cha 8, but I wanna wish you all mfungo mwema wa Ramadhani. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie funga zetu ziswi ziwe zina baraka, zikawe sababu za kutuingiza peponi, lakini pia zikatufungulie pale penye uzito, zikatujalie heri, mafanikio, neema, penye ugumu kwenye kazi zetu, kwenye shughuli zetu, kwenye maisha yetu, kwenye kila kitu. Mwenyezi Mungu atuwekee heri na baraka. Funga zetu hizi zikatusaidia, zikatuongeza upendo baina yetu sisi na familia zetu, watu tunafanya nao kazi, rafiki zetu, kafanya dunia ikazidi kuwa njema zaidi. So Ramadhani njema. Mwenyezi Mungu pia atuepushe na vishawishi kwenye huu mwezi. Maki mwezi unakuwa na mitihani mingi wallahi. Atufanyie mwezi uwe na tuondolee mitihani, tufunge funga zetu ziswi. Mwenyezi Mungu atupokelee kila funga yetu. Sema amina inshallah.